Muhimu. Sasa hayo ndiyo mambo ambayo tunayazungumzia kuwekea katika treaty maalum.
Asante sana, anaifuata. Asante sana mheshimiwa. Anaifuata, alafu mzee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Machano Othman Said, elimu yangu kidato cha 4 na cheti cha ubaharia.
Na umri wako
Umri wangu ikifika Disemba nitakuwa na miaka 49, Disemba mosi.
na jimbo
Jimbo langu Chumbuni na kaa Chumbuni.
sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niombe radhi kwa kuanza kwa neno nitakalolitamka. Mwezi mmoja nyuma tulikuwa tuko kama watu watano. Kuna rafiki yetu mmoja akaja pale na huzuni sana. Akatuambia hivi, ukiacha mke, ukisikia ameolewa na mlevi, usisikitike, kwa sababu anakuwa sio mke wako tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kusema kwamba katiba, tunazungumzia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa mujibu wa katiba zote inakuwa zina sura mbili, ya kisheria na kisiasa. Ya kisheria nafikiri ndio inakwenda kulenga kwamba katiba ni sheria mama, lakini ya kisiasa, kwa upande wa kisiasa ndio inashuka mpaka kwenye mihimili mitatu: serikali, bunge au baraza la wawakilishi na mahakama. Kwa hivyo sisi humu tunakuwa wanasiasa kwa hii katiba ambayo inaruhusu kuwepo kwa vyama vingi na kila mmoja akapitia mlango wake wa kuingilia kwenye baraza la wawakilishi. Sasa mimi kwa maoni yangu, mimi napendelea sana kuwepo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana pia nasema tuendelee kujadili katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la pili, pia naupenda sana mfumo uliokuwepo sasa wa serikali mbili, na sababu zangu ninazo za kupenda swala hili. Kwanza, ni jambo ambalo tumelifanya kwa muda mrefu na limejenga mazoea makubwa na limetufanya sasa tuonekane zaidi kama ni Watanzania, na pengine 98% humu ndani tuna uhusiano wa kidamu wa sehemu mbili ya Tanganyika na Zanzibar. Hilo la kwanza. Lakini la pili, limesaidia sana kujenga mustakabali mzuri wa pande zote mbili, kiulinzi, kiustawi wa jamii, lakini pia kiuchumi. Kwa hivyo bado mimi naona kwamba zipo kasoro za serikali mbili, lakini jambo hili haliepukiki hata katika serikali 100, hata katika mfumo wa European Union, kwa sababu katika European Union matatizo yapo. Kule katika European Union taifa kiongozi ni Ujerumani likifuatiwa na Ufaransa, lakini bado nchi kama Ureno, Hispania wanalalamika na Italy wanalalamika na kulalamikiwa kwamba pengine Italy ndio lango la kuingiza wakimbizi wa Ulaya kupitia nchi za magharibi ya Afrika. Kwa hivyo bado hata tukienda sehemu yoyote vile tutakuwa na matatizo hatuwezi kuyamaliza. Tunayo matatizo mengi, nakubaliana na wasemaji wenzangu, ya msingi na ambayo lazima katiba mpya iangalie kwa kina. Lakini pia nilimfuatilia kwa karibu Profesa Kabudi pale. Alisema tunakwenda kujadili katiba hii kwa awamu mbalimbali, na sisi waheshimiwa baadaye tutakumbana nayo tena kwenye bunge la katiba, lakini hatimaye itafanywa kura za maoni. Wananchi wakikataa, tutaendelea na hii ambayo watu wanaona katiba mbaya, tutarejea hapa katika zero kabisa, tunaanza upya. Sasa nahisi afadhali kuwa makini katika kufanya marekebisho, tukaingia 2014 na katiba mpya kuelekea 2015. Mimi ukiacha hayo, nasema kwamba mfumo wa sasa kuwa na rais mtendaji ni mzuri kwetu Tanzania, uendelee kwenye katiba hii, kwa sababu ukiwa na rais ambaye ni mkuu wa nchi lakini sio mkuu wa serikali, kuna madhara yake katika utekelezaji wa shughuli zake. Kwa hivyo napendelea kuendelea hivi, isipokuwa turejeshe lile lililokuwa hapo zamani la rais wa Zanzibar kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano pamoja na cheo chake cha rais wa Zanzibar. Mimi sioni kwamba kuna kipingamizi cha kusema rais wa Zanzibar asiwe, kwa sababu pamoja na sasa tuna makamu wa rais wa Tanzania, Lakini naamini kwamba mpaka sasa kwa mashauri ya kinchi wanaoshauriana ni rais wa jamhuri na rais wa Zanzibar, sio makamu wa kwanza wa rais, sio makamu wa rais. Kwa hivyo mimi nahisi kwamba rais wa Zanzibar awe makamu wa kwanza wa rais na kuwe na makamu wa pili wa rais, pia waziri mkuu kwa upande wa Tanzania bara, kwa mawazo yangu mimi. Alafu katika katiba ya jamhuri sheria namba ya 1994, sheria namba 4 inazungumzia mamlaka ya rais wa jamhuri kugawa mikoa ya Zanzibar na wilaya. Mimi naona hili katika katiba mpya liondoke, kwa sababu hata utekelezaji wake haujawahi kuwa, na kama mtu unagawa mikoa na wilaya inabidi pia uchague mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, na hiyo haijawahi kutokezea. Mimi nafikiri hili katiba iangalie vizuri lisiwemo katika katiba mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia katiba hii ya Jamhuri ibara ya 103 kifungu 1 na 2 na hisi ingalirekebishwa ilingane na ibara 26(1) ya katiba ya Zanzibar. Nafikiri hii iliyozungumza ibara 103 kwa katiba ya Jamhuri iko ukurasa 88 na Zanzibar iko ukurasa 29. Naweza nikasaidia kidogo kama muda wangu haupotee.
La mwisho labda sijui umekwenda, umechukua muda.
Mheshimiwa, la mwisho nisifafanue kwa hivyo ile.
Umechukua muda, kuna wengi.
Basi ngoja nimalize la mwisho kuhusu mambo ya muungano. Mheshimiwa, mimi nahisi kwamba niungane na wenzangu wale walisema kwamba mambo ya muungano 22 ni mengi na mengine hayajawahi kutekelezwa tangu yameingizwa kwenye katiba. Mimi nilikuwa waziri wa mawasiliano 2008 mpaka 2010. Najua kwamba bandari ni jambo la muungano, lakini hakuna siku utekelezaji wake ulikuwa wa kimuungano. Kwa hivyo mimi napendekeza kwamba jambo namba 8 la mikopo na biashara za nje, jambo namba 10 hili linaweza kulisema libaki, lakini kwa masharti maalum la mambo ya kodi. Kama itakuwa Zanzibar tunapata 10% ya kodi zote za ndani, sio ni sababu ya kuondoka. Lakini sasa ukichukulia mfano TRA sasa hivi ya muungano, lakini ni kama wasimamizi tu, lakini sio ugawaji wa mapato. Kama tungalikuwa mfano mapato ya Dar es Salaam, ya Tanga, ya Zanzibar, ya Mwanza, Zanzibar inapata 10%, tungesema hili suala la muungano. Lakini sasa hivi wanasimamia tu kuratibu kwamba huko je hakuna uvujaji wa mapato. Hilo naona sio haki. Kama litakwenda hivyo liondolewe, lakini kama tutakubaliana kwamba asilimia kama 10 iwe ya Zanzibar, sio tatizo. Lengine namba 11 naomba liondoke. Na haya mambo mengi mheshimiwa yaliongezeka baada ya kuvunjika Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka nafikiri 78 78. Sasa haya yalipotoka kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki yakatupiwa katika Jamhuri ya Muungano, lakini hayakuwa uhalisia wa hilo jambo. Ukiacha jambo 11, 13 leseni ya viwanda na takwimu, nahisi kwa muda huu nafikiri halitufai sana kwa kama jambo la muungano. Lakini pia namba 14 elimu ya juu, kwa hapo mwanzo lilistahiki, lakini sasa hivi tumeshaendelea kidogo, tunahisi linaweza likaenda Zanzibar bila matatizo yoyote. Namba 15 mali asili ya mafuta pamoja na gesi. Namba 16 baraza la mitihani la taifa. Namba 17 usafiri wa anga na usafirishaji. Namba 18 utafiti, na namba 19 utabiri wa hali ya hewa, na namba 20 takwimu. Haya yakitoka naona hayana madhara. Mimi kwangu mimi ya kubakia ni katiba na serikali ya Jamhuri ya Muungano libaki, ibaki mambo ya nje liwe kama mambo ya nje kama lilivyo, lisiwe na ushirikiano wa kimataifa. Libakie la ulinzi na usalama, libakie polisi, mamlaka ya juu yanayohusiana na hali ya hatari, libakie uraia, maana kwa sababu uraia ukiondoa ina maana Tanzania yenyewe haupo. Libakie uhamiaji, utumishi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano, alafu libakie mamlaka, mahakama ya rufaa na uandikishaji wa vyama vya kisiasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wangu mimi yakibaki mambo haya Na mfumo wetu wa muungano wa jamhuri na serikali mbili naunga mkono kwa 100%.
Asante sana mheshimiwa. Anayefuata mzee Suleiman. Naomba mzee Suleiman ashike kiti changu kwa muda hivi. Natoka mzee Suleiman. Endesha hii.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jina langu naitwa Rufai Saidi Rufai. Nina umri wa miaka 42.
Miaka
42. Elimu yangu ni kidato cha tatu. Naishi jimbo la Tumbe.
unaishi au una mwakilishi wa jimbo la Tumbe?
Mwakilishi wa jimbo la Tumbe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maoni yangu mimi ni kwamba katika yaliyomo katika hii katiba kwa kweli ni mengi yameleta matatizo katika Tanzania yetu. Matatizo haya kwa kuendelea kutoa maoni ya rasimu ya katiba inayokuja, basi naona kwamba bado kutakuwa kuna matatizo katika katiba ya Jamhuri ya Muungano. Lakini kwa upande wangu ningalipendelea kwamba tuwe na mfumo wa serikali mbili, Tanganyika yao na Zanzibar yao, zenye mamlaka kamili, na hatima yake baada ya mfumo huo tuwe na muungano utakao kubaliana ya mkataba. Kwa nini kusema hivi? Mheshimiwa Mwenyekiti, yamekuja mahojiano makubwa hapa kwamba kuna wenzetu wamesema kwamba kila mmoja yule apande jahazi, yule apande nini, mawazo yao. Lakini katika mfumo unaosema mimi, Watanganyika waliopo Zanzibar na Wazanzibari walioko Tanganyika wawe serikali hizo wawaradushe wenyewe, isiwe sasa ni kwamba waambiwe nyinyi Watanganyika mliopo Zanzibar haya kwenu na Wazanzibari mlioko Tanganyika haya kwenu. Hakuna. Watu hawa wahiarishwe, wawe na hiari. Wanaotaka kubakia Tanganyika wajione kwamba wako Tanganyika na wako huru, na Watanganyika waliopo Zanzibar wawe na uhuru wa kubakia au wa kuondoka, iwe ni mtu ni hiari yake. Kwa sababu tukiangalia hivi Tanzania katika huu muungano tulionao, tuko katika nchi mbalimbali duniani na nchi wana katiba zao, wana maamuzi yao, lakini wanaishi kwa kufuata utaratibu na sheria za nchi ile. Kwa hivyo na hao wenzetu wa Tanganyika waliopo Zanzibar, kama Zanzibar itakuwa na serikali yake yenye mamlaka kamili, basi serikali hiyo wawawekee sheria yao ya kuishi hapa kwa uhuru na kufanya maamuzi yote katika nchi hii, na Wazanzibari waliko huko Tanganyika basi na wao wawe na uhuru wao kamili, kwa sababu tumetoka mbali. Nchi zetu zina udugu wa miaka mingi kabla ya muungano na wakati wa muungano na hivi sasa tulipo. Kwa hivyo kuwa na serikali ya Zanzibar yenye mamlaka na Tanganyika yenye mamlaka isiwe sababu ya kuvunja udugu wetu huu, kwa sababu Wazanzibari wana serikali yao na Watanganyika wana serikali yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ndio maoni yangu. Asante sana.
Asante. Kuna swali?
Nisaidie kidogo.
Naam, naam.
Uliozungumza ni ya msingi, na hasa hiyo sehemu ya mwisho kwamba chochote kitakachotokea wananchi hawa wasije wakapata tabu.
Sawa sawa.
Tatizo letu tunalolipata ni ule uzalendo pande zote mbili. Ndio Suleiman ni Mzanzibari, lakini amefika huko ameona tunapenda Tanzania. Sasa unapita unakuta kuna watu wanapenda Zanzibar, kuna watu wanapenda Tanganyika, na ndio hao wanaosema tuachane, hao wanatunyanyasa, wanatutukana, wafunge virago waondoke kwenye ardhi yetu. Ndicho tunachoogopa, tunachoogopa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Sasa uzalendo huu tutaujenga vipi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani tutakapoweka katiba yenye misingi yenye heshima kumheshimu kila mtu, nadhani hakuna mwananchi yoyote atakaye kwenda kumwambia wewe rudi kwenu, na yule atakayemwambia wewe rudi kwenu, kwa sababu katiba ishaweka miongozo.
Kwa hivyo vyombo vya sheria itabidi ifuate sheria na ifanye kazi kwa ajili ya sheria. Lakini tukimwacha tu mwananchi hapa, tuseme hapa Chukwani wapo wengi wa Tanganyika hapa, lakini tukawacha wananchi wa Zanzibar wa Chukwani wakawaambia Watanganyika waliopo hapa ndani zenu, lakini katiba ya Zanzibar haisemi hivyo kumbagua mtu pale anapoishi. Sasa katiba isifanye ile kazi yake, itakuwa serikali haikuwatendea haki wananchi wa Tanganyika waliokubali kubakia Zanzibar.
Ndio tunaosema serikali ni viongozi, kutakuwa na viongozi wa huku na viongozi wa kule.
Ndio.
Tunachoona ni kwamba uzalendo unapungua mahali pote, utahakikisha namna gani? Hiyo ndio tunataka tujenge uzalendo huu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuhakikisha uzalendo unaendelea, kwanza ni kutoa taaluma kwa wananchi wetu. Utakapowapa taaluma wananchi wakaelimika, nadhani uzalendo utaendelea na utadumu daima milele.
Ya, ndio nilikuwa nataka, kwa sababu mazungumzo tunayopata kutoka kwa wananchi sasa haiko hivyo.
Ndio. Nashukuru sana.
Tunakwenda hivi, ngoja kwanza. Mheshimiwa Jussa. Mbele wapi? Ah, wewe hapa. Unataka kuongea? Haya, zamu yako.
Assalamu alaikum. Mimi jina langu ni Mohamed Haji Khalid. Umri wangu sasa ni miaka 60. Ni mwakilishi wa jimbo la Mtambile. Elimu yangu ni kidato cha 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, tume yako ni ya mabadiliko ya katiba, lakini nadhani wengi tunakwenda kwenye marekebisho ya katiba, kwani mambo mawili tofauti. Mazungumzo yetu mengi yanakwenda ya marekebisho ya katiba, wala hayaonyeshi kuwa ni mabadiliko ya katiba. Na mara nyingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wale wanaozungumzia juu ya mabadiliko ya katiba kwa tume yako inawahoji zaidi kuliko wale ambao tunataka tuende kama hivi tulivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Zanzibar na Tanganyika zilipata uhuru nyakati mbalimbali. Tanganyika ilipata uhuru wake nadhani 62, 61 samahani, na Mwalimu akawa waziri mkuu wa mwanzo kabla hajakuwa rais, kama nakumbuka vizuri. Zanzibar ilipata uhuru na uhuru kwa muda mfupi ukaondoka, tukapata mapinduzi 64 na Mzee Karume akawa rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Wakati huo Tanganyika ni nchi kamili yenye mamlaka kamili, na Zanzibar ni nchi kamili yenye mamlaka kamili. Lakini ilipofikia April 24, 25, 26 mwaka huo huo, tukafanya huu muungano ambao upo, Zanzibar ilipoteza mamlaka yake, yaani haikuwa tena nchi yenye uwezo wa kujiamulia mambo yake. Kutoka hapo kero zilianza kujitokeza kutoka pale. Na kwa nini zianze pale? Kwa sababu nchi moja imepoteza mamlaka yake. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi kero ni nyingi mno, zimeundwa tume, zinajadiliwa na kila siku niseme waamuzi wamegonga ukuta, hakufika mwisho, na hatimaye ndio maana nadhani ikaonekana tufanye mabadiliko ya katiba. Ili mabadiliko haya, kwa maoni yangu, ni mabadiliko ya kweli. Nchi mbili hizi kila moja irudi katika uasilia wake, yani kila moja iwe na mamlaka yake kamili, na kile ambalo mwatuhoji sana, hatimaye tuunde mkataba wa mashirikiano. Na hili limehojiwa, kwani tutoke mashirikiano? Zanzibar ni kisiwa, lakini ni nchi katika dunia, lazima tuwe na mashirikiano na watu wengine. Ilipohojiwa, kwani turudi katika mkataba, kwani hizo nchi nyingine zafanya mkataba kwa jambo gani? Nadhani hili suala ilikuwa sijui kwani tuulizwe hivyo, lakini tunataka mkataba kwa sababu tunataka mahusiano na nchi nyingine. Kutaka tuwe tunajitegemea haina maana kwa tunajitenga na dunia, tunajitenga na Tanganyika. Tanganyika iwe iko yenye mamlaka yake na sisi tuwe tupo na mamlaka yetu. Asante sana.
Mheshimiwa pale, asante sana Mheshimiwa. Nimeanza nimeruka. Mimi nilikuwa naanza kuangalia labda nibadili tumesha. Tuendelee haraka haraka tuone. Nakuja.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuna wengine humu labda wana,
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza niungane na mzungumzaji mwenzangu mmoja aliyopita hapa kumpongeza Rais Kikwete kwa kuunda hii tume ya kuratibu maoni.
naomba jina, umri, elimu na nini na jimbo.
Okay. Jina langu naitwa Saleh Nassor Juma na umri wa miaka 49. Elimu yangu ni diploma in education na nawakilisha jimbo la Wawi, naishi vitongoji Umangani Pemba.
Asante sana. Naweza kuendelea sasa, asante.
Asante. Kwanza niungane na wazungumzaji wenzangu, mzungumzaji mwenzangu mmoja aliyopita kumshukuru Rais Kikwete kwa kuweza kuunda hii tume ya kuratibu maoni ya wananchi. Na pia nimefurahi zaidi alipomchagua Jaji Warioba kuongoza hii tume. Yeye tunajua ni international figure na anafanya kazi kwa kufuata zaidi taaluma yake kuliko utashi wake binafsi. Kwa hiyo napongeza sana Mheshimiwa. Baada ya kupongeza hizo, nadhani niendelee kushukuru kuwepo kwa hii tume. Angalau sasa tuna muda wa kujadili kuhusu mambo ya muungano. Nadhani mara baada ya muungano mwaka 1964 hapa kusema kuhusu muungano ilikuwa tulifikiria kwa huu muungano ulikuwa upo hapa kwa nguvu za kiza tu. Nguvu za kiza, kwa sababu ukiujadili muungano, ukusema muungano unaliwa na zimwi. Lakini nashukuru sasa tutaweza kusema kwa sababu waliojaribu kutaja kuhoji nini katika miaka 60 mpaka 80 waliliwa na zimwi, mpaka sasa hivi hatuwaone kina Hanga, Hamis Masudi, Jaha, wote hatuwaone. Lakini nadhani tume yako Mheshimiwa Jaji Warioba itakuwa ni tiba ya huyu zimwi aliyekuwa akikula hapo kabla ya kuja hii tume yako. Sasa tutakuwa huru kujadili muungano. Kwa hiyo nasema asante sana Mheshimiwa. Kuhusu muungano, mimi ni muumini wa serikali ya Zanzibar yenye madaraka yake kamili ndani na nje ya Zanzibar. Vile vile ni muumini wa serikali ya Tanganyika yenye mamlaka yake ya nje na ndani ya Tanganyika. Baadaye viongozi wa pande mbili hizi, waandae kama ni logistic, kama ni diplomatic logistic, legal logistic, wakae waamue kuna kajiserikali kadogo kamoja hivi kamkataba kabisa kabisa, huku Zanzibar ikiwa na sovereignty yake na Tanganyika ikiwa na sovereignty yake. Baadaye kuwe na kaji mkataba kadogo hivi kama muungano katika sehemu mbili hizo. Wala usiwe na wasiwasi Mheshimiwa Mwenyekiti, umewahoji sana hapa watu utakuwaje, kuna Watanganyika huko, usiwe na wasiwasi kwamba Watanganyika walioko hapa kama watapata matatizo na Wazanzibari walioko kule hawatopata matatizo. Mimi nilikuwa East Ham pale London, Barking pale kuna Wapemba utafikiri uko Wete na wanaishi vizuri wala hawabugudhii kabisa. Vile vile hapo Mombasa kuna watu wa Micheweni kwa Mheshimiwa Subeti pale utafikiri wamezaliwa kule na wanaishi vizuri, wanapata kila kitu. Je, ije iwe dhambi kwa Mzanzibari kuishi Ubungo? Ije iwe dhambi kwa Mtanganyika kuhusu taki zake? Msiwe na wasiwasi kwa hilo.
Hiyo hao viongozi wa Tanganyika na Zanzibar wataandaa logistic za kuweza kuweka hii hali iwe salama katika nchi. Jengine mheshimiwa, huu ndio nikasema kwamba mimi si muumini wa huu muungano huu uliopo, kwa sababu una create a sort of monarchy. Hii katiba hii Mheshimiwa Warioba, ukiangalia ina create katika ibara ya 36 kifungu kimoja cha kwanza na cha pili. Ibara ya hii ina create monarchy na sultanate katika nchi, kwa sababu inazungumzia mamlaka ya kuanzisha na kuwateua watu kushika nafasi za madaraka. Huyu rais wa jamhuri amepewa mamlaka makubwa, na kwa hivi ilivyo katiba hii ninasema ina create monarchy kwa sababu ili nchi iwe na utawala bora lazima mihimili mitatu iwe sawa sawa, yaani hiyo serikali, mahakama na bunge iwe sawa sawa. Leo rais anapewa nafasi ya kumteua CDF bila kukonkaa na bunge wala nini, anapewa nafasi ya kumteua IGP. Sasa ina maana ukishapa nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa, unajua hiyo, samahani, huko hayo hata huko tulikotoka yanatajwa madaraka ya rais, mtu unayataja unasema ni makubwa mno. Wewe cha msingi unasema ni monarchy. Kwa hiyo ungependa madaraka yapi asiwe nayo? Inaturahisishia kwenda haraka haraka. Huyu anakuwa monarchy, mimi napendekeza madaraka haya haya na haya na haya yapunguzwe.
nataka ndio nimo katika elaboration mwenyekiti, naomba unipe raha hapo dakika yangu mbili zilizobakia.
Endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema tuna create monarchy kwa sababu bunge linatakiwa lifanye presidential impeachment. Ikiwa rais kafanya makosa huko, ina maana bunge linaweza likafanya impeachment ya president. Leo rais ndiye amiri jeshi mkuu, tunamkosa imani naye kwenye bunge, anaviamrisha tu vikosi vile vinakaa nje ya jengo la bunge, tunasagwa sagwa. Sasa nikasema bunge inakuwa halina, inakuwa ile utawala bora unakosekana. Mimi ndio napendekeza kwamba mambo kama CDF, IGP na ule mkuu wa usalama wa taifa, basi rais akishamteua lazima upate uhalali wa bunge.
Sawa sawa.
Sasa mheshimiwa, nimalizie tu kwa kusema kwamba nimalizie kwa kusisitiza kwamba ni mie ni muungano uliopo siungi mkono kwa sababu hizo, na naomba kwamba uwepo yani tupate serikali ya Zanzibar yenye mamlaka, tuwe na mabalozi wetu nje, tuwe na waziri wetu wa mambo ya nje, tuwe na kila kitu, tusibanwe banwe na Tanganyika kama ilivyo sasa, na baadaye Watanganyika wawe na mamlaka yao, halafu tuandae hiyo logistic ya kuweza kuunda huo mkataba wa muungano ambao naamini itawezekana.
Asante sana. Anayefuata au kuna swali?
Ngoja moja lile imani yako kwamba tume hii inaweza kutengeneza haya mambo. Shukuru hii imani, lakini bado nasema mzingatie aliyoeleza Profesa Kabudi kuhusu mchakato huu. Mchakato huu kama alivyosema ni shirikishi. Sasa tumekwisha zunguka, tumeanza kuona dalili. Ndio maana nilisema juu ya uzalendo na ushirikishi. Watakaoamua kwanza, mawazo yanatoka kwa wananchi kwa wingi. Kwa hiyo tunaona trend yao, na ndio maana tunaanza kuwa na wasiwasi na uzalendo. Pili, watakuja kupiga kura kuidhinisha hii, na katika bench kila mahali kwenye Constituent Assembly una 2/3 ya pande zote, kwenye referendum una majority ya pande zote. Hawa ndio wataamua, na sisi tunaona dalili hizi. Kuna uwezekano kabisa upande wowote ule kukwamisha. Ndio tunajaribu kuona ni ipi ambayo tunaweza kujenga mwafaka wa kitaifa. Sasa hivi msije mkafikiri mambo yatakuwa hivi hivi, tunaona dalili.
Kwa hiyo unaweza kusema tuvunje kisha tuzungumze, ukakuta wananchi wale wanasema no, tuvunje basi. Maana tufikiri, usifikiri ni viongozi watakuja wakae waamue, ni hao wananchi watakapopiga kura basi. Ndio tunataka mawazo ambayo yatasaidia tujenge mwafaka. Ndio maana unaona tunang'ang'ania mambo fulani fulani, kwa sababu tunajua uamuzi sio wa tume, uamuzi sio wa bunge, ni uamuzi wa wananchi. Tusipo take into account hiyo na hii, unajua kwamba kufuatana na sheria hii, moja ambalo naliogopa mimi, kwa kawaida miswada hii inapelekwa na serikali. Unakuta kuna serikali, kuna rais, kuna waziri mkuu, wana taasisi nzima ile ya serikali inawasaidia. Hii inasema mimi na hawa ndio tutaipeleka kwenye bunge lile. Hatuna taasisi yoyote ya kusaidia, na vijana hawa wawili hapa ndio peke yao. Ndio maana unaona wasiwasi, tunataka mtusaidie kwa sababu tunaona ni kazi ngumu nzito sana. Yeah.
Mheshimiwa Jaji, nilikuwa naomba unisikilize kidogo kwamba wewe unajua zaidi mambo ya haki kuliko mimi. Mimi ni mwalimu tu, lakini nimesema lazima tuvunje kwa sababu huu muungano uliopo, nilikuwa nasoma kitabu cha The Partnership by Aboud Jumbe Mwinyi. Aboud Jumbe Mwinyi katika partnership kasema kwamba hizi articles of union zilikuwa ziwe ratified.
Huko siendi kusema
Na ndio nasema kwamba lazima tupatie legitimacy huu muungano.
hiyo nimepata hilo, nataka tuvunje. Tumepokea mawazo hayo na sababu zako umekwisha zitoa.
Ndio.
Basi mimi nilikuwa nasema ni kwamba tusije uliosema kwamba viongozi watakaa pamoja wataunda nyingine. Nilitaka kudraw attention tu, watakaoamua ni wananchi.
Basi mimi nilikuwa nashikilia kwamba ni vyema tuvunje ili kuupa legitimacy then wakutane, kwa sababu huku Articles of Union haikuwa ratified. Kwa hivyo in fact the present union hauna legitimacy. Upe legitimacy kwa mujibu wa Aboud Jumbe Mwinyi na kwa mujibu wa Jaji Walton Dorado. Partnership.
Asante sana. Awamu ni ya kukusanya maoni. Hayo ni maoni yake na yameshapokelewa. Tuendelee. Ni maoni. Anaifuata.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Endelea baba, utaje jina lako na umri na elimu na jimbo lako.
asante.
Asante.
Jina langu ni Salim Abdullah Hamadi, umri wangu miaka 62,
Endelea baba. 52?
62, 62.
62. Sawa sawa.
Elimu yangu diploma in science,
Jimbo lako?
mwakilishi jimbo la Mtambwe
Asante.
lililoko katika wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Endelea mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kupata nafasi hii na nitaeleza kwa ufupi sana kweli kweli. Ni kwa kwanza ni muumini wa muungano, lakini muungano ambao waliungana ni wenye kufahamiana, kusikilizana, kwenda vizuri, hakuna kero, hakuna mashaka, kupendana na kuishi vizuri na kadhalika na kadhalika. Sasa basi, tunajua kuwa Zanzibar iliyokuwa huru na Tanganyika iliyokuwa huru iliungana mwaka 64 na ndipo lilipopatikana jina Tanzania. Sasa hakuna asiyejua wa Tanzania ni muungano wa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar, ambazo kabla ya kuungana zote zilikuwa huru na kila moja na sovereignty yake na mamlaka yake kamili. Lakini ninashangazwa kwa namna tulivyoungana, tunavyopendana na tunavyokwenda vizuri mpaka leo ni mwaka 48.
Ikawa bado katiba ya muungano sehemu ya kwanza kifungu cha kwanza kinasema Tanzania ni nchi moja na ni Jamhuri ya Muungano. Wakati Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mwanasheria, ilikuwa hakuna sababu ya kusema Tanzania ni nchi moja. Kwa nini kusikalanika kwa Tanzania ni muungano wa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar? Sasa basi, kuifanya nchi moja na viongozi wakuu kutoka upande mmoja wa muungano ilikuwa tuleta Tanzania bara, na ukawacha Wazanzibari tulioungana waliokuwa huru sasa na Tanganyika na kiserikali kidogo sana. Kuanzia hapo ilikuwa tunaanza Zanzibar kuinyima haki zake, na yakatokea matatizo tukaita makero, na makero akashughulikiwa hayakuwa. Kwa hivyo mimi kwa sababu ni mwana muungano, nisingalipenda kuwa ni kuona muungano wenye hata matatizo ya kikatiba. Mheshimiwa Jaji, ukifungua sehemu ya kwanza ya katiba ya Zanzibar inasema Zanzibar ni nchi na inaeleza mipaka yake. Mipaka yake ni visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na visiwa vidogo vidogo vinavyozungukwa na bahari. Na huku Tanzania ni nchi moja, na maana katiba mbili sasa hizi zinapingana. Kwa kadiri katiba zinavyopingana ndivyo tunavyopata matatizo. Jengine Mheshimiwa Jaji,
Ngoja kwanza mheshimiwa. Kwa hiyo katika hilo unapendekeza nini?
naam, ndio nitakuja pendekeza mwisho, namaliza hayo mambo kwanza, naomba uniachie. Jengine Mheshimiwa, ukitazama katiba ya Jamhuri ya Muungano inaeleza ili Mheshimiwa Rais aweze kufanya kazi zake vizuri, ana mamlaka ya kuigawa Tanzania katika mikoa, wilaya na maeneo mengineyo, isipokuwa kwa Zanzibar. Kwanza atashauriana na rais wa Zanzibar. Lakini katiba ya Zanzibar inasema rais wa Zanzibar katika kufanya kazi zake vizuri ndiye mwenye mamlaka ya kugawa Zanzibar katika maeneo ya mikoa, wilaya na sehemu nyingine. Hiyo ni ya pili, zinapingana. Naweza nikatoa mifano mingi sana, lakini na malizo watatu ili halafu niweze kutoa mapendekezo yako. Watatu ni kuwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano inazungumza kifungu nambari 64 ukurasa wa 61 kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 5 kuwa kama kuna sheria yoyote itakayopingana na sheria iliyo katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano, Katiba ya Jamhuri ya Muungano ndio yenye mamlaka ya sheria hiyo na sheria nyingine itakuwa imetanguka. Lakini na katiba ya Zanzibar kifungu namba 4 ukurasa wa kwanza inasema kuwa katiba hii ndio yenye mamlaka na kama kuna sheria yote itaanguka, kwa hivyo katiba ya Zanzibar ndio yenye mamlaka. Kwa hivyo hivi kupingana hivi kikatiba tunavyoona ndio sababu katika matokeo ambayo mpaka leo yanashindwa kutatuliwa. Kwa ushauri wangu mheshimiwa, kama ulivyotaka kusema, ni kwa sisi tunapendana, ni lazima tuwe wa kweli na tuende na wakati. Miaka 48 iliyopita katika misukosuko si midogo, mbali mambo mengine sitaki kueleza, mpaka viongozi wengine kujiuzulu hapa. Tuwe wa kweli, tuwe tena muungano wetu wa kudumu, lakini kwa kuangalia kuwa hakuna kitu muhimu kama kuondoa tatizo ambalo liko, ikawa tunakwenda vizuri sana. Na kwanza ni kuhakikisha kuwa Zanzibar inakuwa na serikali yenye mamlaka yake kamili, na ile serikali sijui tuita Tanganyika ambayo haijulikani hivi sasa
Ndio ipi hiyo?
kazi yake yani wizara zote za serikali ya Tanzania bara ambazo hazimo kwenye muungano zinashughulikiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano. Hizi ambazo hazimo kwenye muungano ndio tunasema hazijulikani zinaenda vipi, na zile ziwe na serikali yake kamili, yaani kuwe na serikali ya Zanzibar yenye mamlaka kamili, kuweko na serikali ikiwa itakuwa ya Tanganyika au vyovyote itakavyoitwa, maana jina Tanganyika limeshapotea, lakini iwe na mamlaka kamili. Halafu tukae kwa kupendana, kuaminiana na kwa ukweli kabisa na kwa dhati ya nafsi, kwa sababu tu ndugu, tuwe na muungano wetu ambao utakuwa kwa mkataba. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie hapa.
Asante sana